Diamond kukasirika sio kukaa picha moja na Harmonize, hapewi heshima yake. Ni maneno ya El Mando ambapo kupitia kwenye kipindi chake cha Recap and Mando cha El Mando amezungumzia ujumbe aliotoa Diamond Platnumz kuhusu wasanii wa Tanzania kutosainiwa kwenye lebo kubwa duniani. Kwa mjibu wa El Mando, anasema watu wengi wanamaanisha mitandaoni kuwa Diamond alikasirika kisa kuwekwa kwenye picha moja na Harmonize kwenye posti ya taarifa, kumbe sio kweli. Kwa mjibu wa El Mando, anadai kwamba Diamond aliona amevunjiwa heshima kwa mdau kuhoji wasanii kutosainiwa kwenye lebo kubwa duniani wakati yeye anafanya kazi na Warner Music na miaka kadhaa nyuma alikuwa chini ya Universal Music. El Mando anasema mdau aliyehoji haya hana taarifa, kwani wasanii wetu hapa Tanzania wamewahi kufanya kazi na lebo kubwa duniani na bado wengine wanaendelea kufanya nazo kazi, kama vile Diamond yupo Warner, Alikiba alikuwa Sony Music, Young Lunya na Abby Chams wapo Sony Music mpaka sasa hivi, Vanessa alikuwa Universal. Mpaka hapo utasemeje wasanii wetu hawasainiwi na lebo kubwa? Ndio maana Diamond akahoji kwa nini utumie picha yake aliyekuwa yeye yupo Warner Music na Warner Music ipo nafasi ya tatu duniani kwa ukubwa, au alitaka lebo zipi? Hapo ni kumvunjia heshima Diamond ambaye mpaka sasa yuko Warner Music na ndio lebo namba tatu kwa ukubwa. Wengine wanauliza hayo kwa sababu Ayra Starr amesainiwa na Roc Nation ya Jay-Z. El Mando anasema hiyo Roc Nation haipo hata kwenye orodha ya lebo kubwa duniani. Kwa mjibu wa El Mando, aliweza kuchambua uchambuzi baada ya Diamond kuonekana kukasirika zaidi baada ya mdau kudai kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania hawasaini na lebo kubwa za kimataifa kama ilivyo wasanii wengine wa Nigeria, na kudai kwamba Diamond akaweza kumjibu kwamba yeye alishawahi kufanya kazi na Universal, lakini baadaye akaweza kuachana nao kutokana na maslahi kuwa hayafai kwake, lakini baadaye akaweza kuachana nao akajiunga na Warner Music. Hapo akapewa zaidi ya mabilioni ya pesa na ndipo hapo ambapo Diamond mpaka sasa anafanya nao kazi. Hivyo mtu asijaribu kumfanisha Diamond kwa kumweka picha pamoja na mwingine.